Kiukweli kabisa mwaka 2023 umeacha alama kubwa sana kwenye maisha yangu na kwenye huduma yangu kiujumla, na nina imani hata kwenye maisha ya watu wengine ambao wamenizunguka, ambao wamenifahamu mimi toka kabla ya mwaka 2023. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ya mwaka 2023, kwa sababu ndo mwaka ambao naweza nikasema nilipata utambulisho kwenye kati ya wale waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2023, basi wimbo wetu uko pale. Kiukweli kabisa ninamshukuru sana Mungu. Bora Kushukuru ni wimbo wangu wa 26 kuachia officially, lakini kama ni kwa namna ya kurekod, nimerekod nyimbo nyingi kabla ya Bora Kushukuru. Kwa hiyo nikitaka nihesabu nadhani inaweza kawa hata ni nyimbo ya 100 na uko mbele toka nianze kurekod. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu yeye aliupa kibali wimbo huu kuwa wimbo wa 26 kwenye huduma yangu toka pale nilipoanza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu. Kiukweli kabisa nimepata messages na baadhi ya simu za watu ambao wamefanya huduma kwa muda kidogo, wengine walianza kabla yangu na wengine baada yangu. Wanakuwa wanafika mahali wanachoka kwa sababu wanakuwa hawaoni progress au hawaoni maendeleo, hawaoni matunda ya kile ambacho wanakifanya. Kiukweli kabisa ni kuwa mimi ninaweza nikamshauri mtu kutokana na kile ambacho nimeki-experience maishani mwangu. Nimefanya nyimbo nyingi sana, na wimbo wa 26 nadhani ukihesabu gharama hapo ni pesa nyingi sana ambazo nimeziinvest kutoa, kurekodi nyimbo, kushoot video, kushare kwa bundles, kufanya nini, kuzunguka kwenye media, kutoa pesa, kufanya nini. Ni gharama kubwa sana. Na kiukweli kabisa ningekuwa nimeshakata tamaa nisingeweza kufikia wimbo huu wa Bora Kushukuru ambao kiukweli kabisa umesababisha impact kubwa sana kwenye maisha yangu na kwenye maisha ya watu ndugu zangu ambao wananizunguka na hata kwenye huduma yangu. Na ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya impact za kiroho ambazo zimeletwa na huu wimbo wa Bora Kushukuru. Kwa hiyo ukikata tamaa, kuna watu ambao ilitakiwa wewe uwavune uwalete kwa Mungu, lakini watashindwa kuja kwa Mungu kwa sababu wewe tayari umeshakata tamaa mtu wa kuwavuna na utadaiwa juu ya hicho. Kwa hiyo usikate tamaa kwa sababu kuna watu wanasubiri sauti yako. Shuhuda ambazo nimezipata za wimbo wa Bora Kushukuru ni nyingi sana kwa mwaka huu wa 2023 mpaka mwaka huu wa 2024. Kiukweli kabisa ninamshukuru Mungu kwa sababu ya shuhuda ambazo nimeziona mimi mwenyewe pia, ambazo nimezi experience kwenye maisha yangu. Wimbo wa Bora Kushukuru ndio wimbo ambao umenisababisha mimi nikasafiri nchi, nikahama nchi naweza nikasema. Hata kupanda tu ndege ni kwa sababu ya wimbo wa Bora Kushukuru. Nimepata baadhi ya vitu vingi sana ambavyo sio vizuri sana kuviweka public, lakini ni vingi ambavyo nimevipata kutokana na wimbo huu wa Bora Kushukuru. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa sababu kuna watu wameokoka kupitia wimbo huu wa Bora Kushukuru. Kuna watu wengine ambao walikata tamaa wameanza kufanya vitu vyao upya tena, na vitu ambavyo nimeviona kabisa. Kuna watu wameokoka mbele yangu mimi, yani nimewaongoza watu sala ya toba kutokana na wimbo huu wa Bora Kushukuru. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu. OBBY Alpha amezaliwa kwenye familia ambayo sio ya kidini kabisa, naweza nikasema. Nimezaliwa kwenye familia ambayo walikuwa hawana hiyo misingi ya kidini, lakini walikuwa wanajua uwepo wa Mungu. Nadhani ilikuwa sababu tu ya mambo ya maisha ya kawaida. Kwa hiyo nilizaliwa kwenye familia ambayo sio ya kidini, lakini baadaye ninamshukuru Mungu, tumemkaribisha Mungu kwenye maisha yetu sisi kama familia, na watu wameanza kuokoka. OBBY Alpha amezaliwa kwenye familia ya, naweza nikasema ni hali ya chini, lakini sio hali ile ya kukosa hata kula au kuweza kusurvive, kununua hata kiatu pea moja kwa mwaka. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu aliruhusu nizaliwe kwenye hiyo familia. Pengine ningezaliwa kwenye familia nyingine nisingeweza hata kufika hapa nilipofika sasa hivi. Kwa makusudi ya Mungu aliruhusu nizaliwe kwenye ile familia. Ninamshukuru sana Mungu. Ilikuwa ni familia ya chini, lakini ni familia ambayo ni ya wapambanaji, wachakalikaji, kila siku wamekuwa wakitupambania ili kufanikisha ndoto za sisi watoto wao mpaka sasa hivi tuko hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Watu kama akina Majei na watu wengine wakubwa kwenye huduma yangu mimi wana mchango mkubwa. Kwa mfano kama hao watu ambao nimekutana nao, kuna wengine ni ma celebrities wanafanya sanaa zingine huko na nini. Wana mchango mkubwa sana kwangu kwa sababu kupitia wao waliweza kushare habari hizi njema za wimbo wa Bora Kushukuru. Na watu wengine wakaufahamu wimbo wa Bora Kushukuru kwa sababu ya wao. Yaani wao watu walikuwa wanawafahamu hawa watu wakubwa kama akina Majizo, lakini mimi walikuwa hawanifahamu. Lakini kupitia wao wakaufahamu wimbo wa Bora Kushukuru na kutoka hapo ndo wakaanza kunifuatilia. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ya watu wote ambao wameshiriki kushare au kusambaza habari hizi njema za wimbo wetu wa Bora Kushukuru na nyimbo zingine zote. Kati ya furaha na pesa, nadhani pesa ndo imekuwa ni ngumu Kuipata, kwa sababu inatakiwa utoke jasho, inatakiwa uhangaike, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Lakini Mungu kwa sababu yuko ndani yangu, yeye amekuwa akinipa furaha kila siku. Nikilala tu usingizini, nikiamka nakuta furaha tayari iko ndani yangu. Ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo Mungu tu akiwepo kwenye maisha yangu mimi ni furaha tosha. Lakini pesa, you need to fight. Kwa hiyo nadhani pesa ndio kitu ambacho kimekuwa ni kigumu kukipata kwenye maisha yangu. Ya, nimeshawahi kushawishiwa kwenda kwa mganga, lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu yule mtu alikuwa ananishawishi ni mtu mwenye influence kubwa. Kwa hiyo alikuwa ananiambia pia hata source ya influence yake ni kwa sababu ya kujiongeza, yani wanasemaga kujiongeza. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa sababu yeye aliweka mngojezi akilini mwangu, sikuweza kuchukua maamuzi, lakini ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya huyo mtu pia, kwa sababu alitengeneza kitu kipya kwenye akili yangu kwa kumbe sio kila mtu ambaye anasema Yesu Yesu ni anamtumikia Mungu kweli. Kwa hiyo nadhani ni hivyo. Kweli kukataliwa kupo, kwa sababu hata Masihi mwenyewe alipokuja duniani alikataliwa. Kwa hiyo mimi ni nani nikubaliwe na kila mtu? Na ukiona wewe ni rafiki wa kila mtu, inatakiwa ujichunguze vizuri akili yako, mwenendo wako na watu wa karibu yako. Yaani hao watu wanaokukubali ni watu wa aina gani? Pengine wakawa wanakukubali wewe kwa sababu ya kitu fulani ambacho wanaamini watapata kutoka kwako. Kwa hiyo mimi nadhani kukataliwa ni bora zaidi kuliko kukubaliwa, kwa sababu ukikataliwa utabaki peke yako, mara nyingi utakuwa na Mungu wako mwenyewe, kwa sababu hata mara nyingi Mungu amekuwa akiwatokea watu mara nyingi wakiwa peke yao. Yaani hakuna, sijapata shuhuda nzuri ya mtu kuwa alinitokea nilikuwa niko sehemu fulani tunapiga story na watu na nini, lakini shuhuda nzuri sana ni watu walitengwa. Unaona, Musa mwenyewe alipelekwa jangwani, watu wengine walipelekwa visiwa vya Patmo huko. Yesu mwenyewe alitoka, alikuwa kila akienda kuomba anaenda peke yake. Kwa hiyo nadhani kukataliwa nadhani ndo kitu ambacho kina maana kubwa zaidi kwenye maisha yangu. Nikifanya kitu nikiona watu wengi wanakikubali, basi ninaamini kuna anguko kubwa linakuja, na mimi ninatamani Mungu ndo awe faraja yangu. Kwa hiyo nitatafuta muda mzuri, nitafunga, nitajitenga peke yangu kwa ajili ya kujiuliza ni njia zipi ambazo mimi nizifuate ili mwisho wa siku nisije nikafanya kitu ambacho kinaleta faraja kwa wanadamu alafu nikamkosea Mungu. Kwa hiyo kukataliwa na wanadamu ni kuonyesha kwa sababu njia, wanasema njia ile ya iendayo uzimani ni njia nyembamba. Kwa hiyo nikiona mimi kila sehemu napita tu, yani nimerelax, nitaona kabisa kuna mahali ninakosea. Kwa hiyo nadhani nikikataliwa inakuwa ni nzuri zaidi. Nafurahia kukataliwa. Na wewe mtu mmoja ambaye unakataliwa, usikate tamaa. Tafuta muda mzuri na Mungu. Watu wengi ambao walikataliwa ndo wale ambao walifanikiwa kwenye maisha. Ukiona kuna watu ambao wamekukataa, usije ukawachukia. Kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yako, na Mungu anatamani atafute muda wa wewe na wewe peke yako, ili atakapokuwa anakufundisha hivyo vitu hao watu wengine wasiweze kusikia, kwa sababu huo ndo uniqueness wa kwako, ataenda kuutengeneza. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Kiukweli nikisifiwa sana ninarudisha sifa na utukufu kwa Mungu, na pia ninamshukuru mama yangu kwa sababu hakuamua kutoa ujauzito wangu. Ninamshukuru sana baba yangu pia kwa sababu ya kumuoa mama yangu, kwa sababu wao walitimiza lile agano la Mungu duniani. Mimi kuwepo, ninaamini kabisa Mungu alikuwa anataka baba yangu na mama yangu wakutane ndio mimi nitokee. Kwa hiyo pia ninarudisha sifa na utukufu kwa Mungu kwa yeye kuweza kuwaumba wazazi wangu na watu wa karibu yangu wote ambao wamekuwa wakinisupport toka pale nilipotoka mpaka sasa hivi. Kiukweli nimeshawahi kufikiria kukata tamaa, na nimeshawahi kumtafuta brother yangu mmoja anaitwa Kibonge wa Yesu. Nikamtafuta na bro mmoja anaitwa King San, mwingine anaitwa Ebo James Kitochi. Niliwatafuta nikawatumia message kabisa. Nikamwambia jamani, mimi nadhani hapa nilipofanya nimetosha. Na kipindi hicho nilikuwa nimetoa kama nyimbo 8 hivi. Na kuanzia hapo nadhani zimekuja kuongezeka nyimbo kama 18 hivi mpaka kufikia wimbo huu wa Bora Kushukuru. Kwa hiyo nimeshawahi kukata tamaa, lakini ninamshukuru Mungu yeye ambaye hakuruhusu mimi kukata tamaa kabisa.